Jina lake sijazoea kumuita sana, sijui la kwanza anaitwa nani? Imani, Mrs. Imani Boaz. Na ndo hivyo sasa analetwa na mtumishi wa Bwana Boaz. Hebu tushirikishe kile kilicho moyoni mwako kwa hizi dakika chache, na Mungu akubariki sana. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nasikia kunyenyekea sana kusimama mbele ya watu wakuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante mkurugenzi mkuu, makamu, katibu na baraza lote la idara yetu ya CA's. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtu mdogo sana, nasikia kunyenyekea kusimama mbele yako. Si kama vile alivyoongea mhubiri jana kwamba sina cha kukwambia, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Imani Boaz, ni mchungaji wa mabinti katika kanisa la BMCC TAG Mwanza, lakini pia ni msaidizi wa mchungaji wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa letu tuna vijana, wachungaji wa vijana wawili. Mchungaji wetu anaitwa Mchungaji Mosha, George Mosha, lakini mimi namsaidia Mchungaji Mosha kwenye idara ya CA's. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mke wa mtumishi wa Mungu Boaz Duncan. Haleluya. Huu utambulisho una maana sana kwa kitu ninachotaka kusema kwamba ni mke wa mtumishi wa Mungu Boaz Duncan. Haleluya. Mungu amenipa mzigo sana kwa habari ya huduma ya mabinti, kwa sababu aliniita tangu nikiwa binti, nikiwa nasoma. Nilikuwa nina mzigo sana na mabinti. Nilisoma shule ya wadada mabinti tu. Kwa hiyo kwa kadiri wanavyozidi kuishi ninavyokuwa nao, nilikuwa na mzigo mkubwa sana na maisha yao. Na nilivyokuwa na zaidi na mabinti, mzigo mkubwa ukaingia kwa ajili ya vijana wa kiume, kwa sababu makosa mengi wanaofanya vijana wa kike wakiumizwa na nini pia inatokana na vijana wa kiume. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme kijana wa kiume, usiseme siwezi kumsikiliza mchungaji wa mabinti. Mungu amenipa huduma ya kuwasaidia vijana. Na siku ya leo mimi napenda nisaidie vijana kwa jambo moja tu la mahusiano. Najua tumejengwa sana kwenye mambo ya kiroho, ya uamsho na nini, lakini vipo vitu vinavyotusumbua mabinti na vijana wa kiume kama maswali mazito: nani nitamuoa? Itakuwaje maisha yangu ya baadaye? Nitakuwa na ndoa ya namna gani? Ni vitu ambavyo vinatusumbua sisi vijana. Na mimi siku ya leo natamani sana viongozi wa dada walioko mahali hapa, vijana, tujue jinsi tunaweza tukalichukulia jambo hili sawa sawa na Mungu anavyotaka tulichukulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitaka nikwambie kwamba kupata mke au mme mwema si jambo gumu kwa Mungu tuliye naye. Ni kama vile Mungu alivyotupa wokovu, hashindwi kukupa wewe mke au mme mwema. Kwa hiyo ni uongo wa shetani kuhakikisha kwamba tunaliwazia jambo hilo. Saa nyingine tunatoka kwenye kusudi kwa sababu tu ya mahusiano. Saa nyingine tunatoka kwenye mpango wa Mungu kwa sababu tu ya kuwaza kwa habari ya ndoa. Lakini leo nakutia moyo kwamba hilo ni jambo jepesi sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni jambo rahisi sana kwa Mungu. Twende tukasome maandiko, alafu nitaeleza mambo matano tu, alafu kwa haraka haraka yataisha. Twende tukasome katika kitabu cha Isaya 34. Isaya 34 mstari ule wa 16. Haleluya. Mstari wa 16, Biblia inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya andiko hili.
Lifafanue mioyoni mwetu tena siku hii ya leo, na ukatufundishe mambo makuu kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakaye kosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Hili neno ndo nataka tulishike hapa, kwamba Biblia imesema hapana mtu yoyote atakayekosa mwenzake, atakayekosa mke, atakayekosa mume. Hakuna popote kwenye neno la Bwana kwamba sisi tuliookolewa kupata mke na mme kama vijana ni kitu ambacho ni given, yani kipo kwa ajili yetu, ni portion ambayo inaambatana na sisi kuitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio jambo ambalo litusumbue sana sisi vijana, hasa mabinti. Ni watu ambao tumeumia sana, tunawaza sana. Lakini nataka nikutie moyo kwa maneno haya mawili kwamba hakuna mtu atakayekosa mwenzake mahali hapa kwenye kambi la CA's. Lakini vijana wote wanaotutazama, kila mmoja Mungu amemwandalia mtu kwa ajili. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko lingine tulisome la kututia moyo siku hii ya leo, ya kwamba Mungu anatuwazia mema na anakusudi na kila mtu aliyoko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mtu atakayekosa mwenzake. Vijana wa kiume na vijana wa kike lazima tujue mambo makubwa matano yatakao. Haleluya. Ndio hayo nataka tushirikishane siku ya leo. Kwa nini watu wanahangaika? Kwa nini vijana wanahangaika, hasa mabinti? Vitu vinasumbua kichwa chetu tunapozungumzia mahusiano. Haleluya. Asante kwa kunisaidia mchungaji. Tuendelee. Haleluya. Kwa kuwa hakuna mtu atakayekosa mwenzake. Amen. Tujue jinsi ambavyo tunaweza tukampata huyo mwenza kutoka kwa Bwana na kuwa na ndoa njema. Mimi Bwana amenisaidia kuwa binti, amenisaidia kuwa mke wa mtu, na amenisaidia kumpata mume mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niwasaidie vijana wa kike kwa wa kiume, lakini jinsi tutakavyowasaidia vijana wetu kule tuliko. Kuna mambo makubwa sana ya msingi tunatakiwa kuyajua kwamba mke, mambo matano tu nataka nikwambie. Mke au mume mwema anatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe dada, uwe kijana, lazima tuwe na ufahamu kwamba mke au mume mwema huwa anatoka kwa Mungu, anatoka kwa Bwana. Na kwa sababu anatoka kwa Bwana, lazima wewe uwe wa Bwana kwanza. Lazima mahusiano binafsi ya wewe na Mungu yawe mazuri. Tunapozungumzia, watu wengi wanazungumzia ndoa, ndoa, ndoa. Kusudi la wokovu wetu si kuwa na ndoa, ni kuwa na utakatifu, ni kuishi na Bwana milele. Na vitu vinavyofuatana na utakatifu, Mungu anatupa malupulupu mengi ikiwepo ndoa njema. Kwa hiyo ni vizuri kama vijana, kama dada, ni vizuri kujua kwamba mimi na Mungu lazima niwe vizuri ili nimpate aliyetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wadada lazima tujitunze. Vijana wa kike na wa kiume wote lazima tuishi maisha matakatifu, tuwe na mahusiano mazuri na huyu Mungu. Unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lazima utampata mtu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahangaiko yetu yasiyo kupata ndoa, mahangaiko yetu yawe kuishi maisha matakatifu, na katika hayo utakutana na mtu aliye sahihi kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mithali 19 mstari wa 14, Biblia inasema nyumba na urithi mtu anapata kutoka kwa baba yake, lakini mke mwenye busara, mume mwenye busara mtu hupewa na Mungu.
Kwa hiyo ni lazima utengeneze mahusiano mazuri na Mungu anayetoa vitu. Watu wengi tunahangaika kutafuta vitu, hatumtafuti Mungu mwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nawapandia hichi kitu vijana. Katika maisha yetu ya ujana, mimi ambapo bado sijaolewa, nilikuwa ninampenda Mungu sana. Nilikuwa nimeyatoa maisha yangu kwa Mungu sana. Na vitu vingine unaviona tu hivi Bwana atavifanya. Ndio linakuja lile neno, tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hiyo tuwekeze kwenye kumtafuta Bwana. Swala la ndoa ni given, Bwana anakupa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Kuwa wa Bwana kwanza. Kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mtakatifu. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu. Unapokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, dada mzuri, akija dada kaka muongo utamjua tu, kwa sababu Roho Mtakatifu anasema ndani, anaongea. Anapoanza tu, dada, nilipokuwa nikiomba Roho akashuka na nguvu akaniambia, unaanza kumsikiliza ndani, unaona huyu ni muongo, kwa sababu una mahusiano na Mungu aliyemuumba huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, vijana wa kiume, tuwekeze kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, nataka niseme tu kwa haraka haraka dakika hizi hii nusu saa niseme ili tusaidiwe vitu fulani, kwamba kwenye mahusiano ya Kikristo au kwenye kupata mme mwema au mke mwema, hatuanzi na tamaa, hatuanzi na kupenda. Tunaanza na kumtafuta Bwana kwa habari ya ndoa njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua upendo unavumilia yote. Upendo hauhesabu mabaya. Kuna wadada ukiwaambia huyu kijana hajaokoka, anakuambia Bwana atambadilisha tu, najua Bwana atambadilisha. Kwa sababu gani? Amempenda. Tunaanza kwanza kumtafuta Bwana kwanza. Halafu tukimtafuta Bwana, Bwana anatusaidia kuwajua watu ambao tunataka tuolewe nao na watuoe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuanzi na kutamani, hatuanzi na kupenda, hatuanzi kuangalia nje, tunaanza kuangalia ndani. Jielewe kwanza wewe ni nani, umebeba nini? Kwa sababu Mungu anampa mtu msaidizi akusaidie nini. Lazima uanze kujitambua, mimi ni nani, nimebeba nini. Mimi siku zote nilijijua mimi ni mtumishi wa Mungu, nahitaji mtu atakayeibeba huduma yangu. Huyo ndio nilimpeleka mbele za Bwana, nikamuomba kwa bidii kwamba namtaka mtu kutoka kwako ambaye atakuwa na uwezo wa kubeba huduma niliyo nayo. Mimi nina huduma kubwa ya mabinti. Mabinti wanajaa nyumbani za nyingine, kama mume mwingine angekereka, wanakuja na matatizo, naweza nikawaombea wiki nzima, lakini mume wangu ananitia moyo, ananiombea. Kwa sababu gani? Anajua nilichokibeba, amekuja kusaidia kusudi. Kwa hiyo wewe ukitoa mke, wewe ni mtoto wa Mungu na umeumbwa kwa kusudi. Kwa hiyo mabinti, tusiwe tu watu ambao tunajua sisi tuliumbwa ili tuolewe. Sisi tumeumbwa kwa mpango wa Mungu na ana jambo na maisha ya kila mmoja mmoja. Kwa hiyo tunamtaka mume ambaye anakuja kubeba huduma uliyokuwa nayo. Unamtaka mke ambaye anakuja kubeba kitu ulicho nacho. Lazima ujue wewe ni nani na ujue unaomba mke wa namna gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nataka niwatie moyo vijana wa kike na wa kiume. Omba Mungu, jitambue wewe ni nani, alafu anza na maombi. Mungu atakuletea mtu sahihi kwenye maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 24, unakutana wakati process ya kumtafuta mke wa Isaka. Yule mtu alipotumwa akasimama mahali, akaanza kuomba, akamwambia Bwana, nimesimama mahali hapa karibu na kisima, yule mwanamke atakayekuja. Yani anaanza kumwambia Bwana, ifanikishe njia yangu. Wanakuja wanawake wengi, lakini kuna mwanamke mmoja tu atamfaa Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni wengi, wazuri ni wengi, kwenye praise team wazuri ni wengi, lakini mke ni mmoja. Lazima tumuombe Bwana. Lazima tumtafute kwenye maombi. Lazima tulale kumtafute kwenye maombi, lala kanisani mtafute. Jambo la mke ni la kuliombea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuanzi na kutamani na kuona.
Macho yana tamaa. Vijana wa kiume tuna tamaa sana. Unaweza ukatamani hata wanawake 20 kwa muda mmoja, kwa sababu sisi tumeumbiwa tamaa. Lakini yuko mke mmoja ambaye lazima utampenda na Bwana amemwandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo macho yako siku ya leo yanyamazishe, mwambie nataka macho ya rohoni kuona mtu sahihi kutoka kwa Bwana. Hatuangalii kwa kutazama kwa macho ya mwili, yanatudanganya. Kwa hiyo siku ya leo nataka niwaambie vijana wa kike na wa kiume, omba Mungu kwa bidii upate mtu sahihi. Anza na maombi. Kila mmoja alianza na maombi. Bwana nipe mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze na kutamani. Wapo watu wazuri lakini sio kwamba wanatufaa. Kila mtu ana mtu Bwana amemwandaa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lijue kusudi la Mungu ndani yako kwanza kabla hujaanza kujua unamuoa nani, anakuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipewa kazi ya kulima na kuitunza bustani. Afu Mungu anasema sio vyema mtu huyu akae peke yake, nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Jijue wewe ni nani, umebeba nini, nini kusudi la Mungu ndani yako kama kijana. Siku hii ya leo ujitafute, jitafute mbele za Mungu. Mabinti, tumebeba huduma, sisi ni watumishi wa Mungu. Hatujaja ili tuolewe, tuzae watoto, tufanye nini, lakini mbali na hapo tumekuja kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kabla Mungu hajatuumba alitujua, ametutenga kwa ajili ya kazi yake. Tunahitaji watu wa kubeba huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ya kujidharau kwa mabinti ife siku ya leo. Tuko na jambo, sisi tunaweza tukafanya mambo makubwa sana Mungu akiwa pamoja nasi, lakini tukipata watu sahihi wa kubeba huduma zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jambo lingine ninalotaka kukwambia, uwe mke au mme kabla hujapata mke au mme mwema. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mke mwema kwanza. Uwe na tabia nzuri, mabinti wazuri. Hatuoi urembo, lipstiki, magauni mazuri. Hizo sio sifa ambazo zinatufanya tuoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ukisoma kitabu hiki nilichokwambia, mke wa Isaka, Biblia inataja pale alikuwa kwamba mchapakazi, na ndio maana yule mtumishi wa Ibrahimu alisimama kwenye kisima. Kuna sifa za mwanamke alikuwa anatafuta. Wapo wanawake wengi wanakuja kuteka maji, sio kwenye magenge ya umbea, wafanyakazi, wachapakazi, wakarimu. Akasema nikimwambia naomba maji aseme kunywa wewe na ngamia zake. Kuna tabia ilikuwa inatafutwa ndani ya huyu mwanamke, sio tu kila mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuwa na zile tabia za mke, anza kuwa na zile tabia za mme, anza kujiandaa. Kama mume ni kiongozi, wewe unaongoza nini? Unataka kuongoza wakati wewe mwenyewe huwezi kujiongoza, unaweza kumuongoza huyo mwanamke akija? Anza kuishi maisha ya kuwa mme, anza kuishi maisha ya kuwa mke. Wadada wanapenda kuolewa, hawajui hata kupika. Hujui kupika ugali, nani akuoe? Lazima uanze kujua zile tabia za mke ziwe ndani yako, alafu Bwana atakupa mme mwema. Kwa hiyo kuna wakati wengine tumechelewa, si kwa sababu mpango wa Mungu, anasubiri ukue, anasubiri uwe mke kwanza akuletee mume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Ruthi 3 mstari wa 2, huyu alikuwa anatafutiwa mme. Ruthi anatafutiwa mme na mkwe wake Naomi. Kwanza akaanza kumwambia anza oga, pendeza, vaa vizuri. Sasa sio binti, sasa ndo kama bibi kwa sababu wewe umeokoka. Anza kuwa mke. Haleluya. Alijua kwamba wakaka wanapenda sana kwa kuangalia kwa macho. Kwa hiyo lazima ukae vizuri, lazima uoge, upendeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema kwa maana watu wote wa hiki kijiji wanajua wewe ni mke mwema. Mwambie jirani yako, watu wanakufahamu wewe kama nani. Haleluya. Tufungue Biblia hapo tusome Ruthu. Nitamaliza tu sasa hivi, lakini nimetamani niwashirikishe mambo haya.
Nitawaambia huduma yetu ya ladies inavyofanya kazi. Rutu 3 ule mstari kwanza mstari wa 3 anasema basi wewe oga, jipake mafuta, ujivike mavazi yako kisha uende. Hapo anamtuma aende kule ambako atampata mme mwema. Lakini mstari ule wa 11 anasema basi mwanangu usiogope, mimi nitakufanyia yote uyaonayo, kwa maana mji wote pia na watu wangu wanakujua kwamba u mwanamke mwema. Huyu mtu hajaolewa bado, lakini pia aliolewa huko alikotoka, lakini katika hii jamii yake hawamjui kabisa. Lakini alipofika, alivyokuwa anajitoa kumsaidia mama mkwe wake, kila mmoja anasema huyu mke wa kuoa, huyu mke wa kuoa, huyu mke wa kuoa. Natamani siku ya leo vijana tukitoka hapa kila mtu aseme huyu ndio mwanaume wa kuolewa naye, huyu ndio kijana wa kuoa, kwa sababu ya tabia. Watu wanatuchunguza. Unapokuwepo kwenye makongamano unafanya nini? Umejiachia wewe. Ukienda pale dukani kila mtu unataka kununulie sambusa, kila mtu kaka nisaidie 500, unajua huyu sio mke. Kuna tabia zinatafutwa ndani ya mke na ndani ya mme. Kuwa mke mwema, kuwa mme mwema kabla hujapata ndoa yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni mambo ya msingi yametuvurugia huduma zetu. Leo umeombewa upako, lakini ukishindwa kukaa kwenye mahusiano vizuri unaanguka. Ni mambo yanayosumbua vijana wengi kwa sababu wamekosa kuwa na misingi mizuri katika mahusiano. Kwa hiyo wewe unajiachia, mwisho wa siku mtumishi mzuri ameanguka dhambini. Ni marufuku kuanguka dhambini. Ukitaka kuenda mbele kwenye destiny yako lazima utunze utakatifu, na mahusiano inahusika sana kwa sababu ndiyo kitu kinachotesa vijana. Ukikaa kwenye misingi utafika Mungu anakotaka uende. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza tabia nzuri, utakutana na mtu sahihi, yuko Boaz kwa ajili yako. Hebu uwe dada mwenye tabia nzuri, tabia za kawaida, salimia watu, penda watu, uwe na tabia nzuri za mke mwema. Nenda kajifunze mke mwema anatakiwaje katika Mithali 31. Alafu zile tabia ziishi. Jifunze mme mwema anakuaje, ishi. Huyo mke mwema atakuja tu, wala usiogope. Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu kingine nataka kuongea kwa wale ambao tayari tumepata wenzi au wa chumba, tuishi maisha matakatifu. Nidhamu kwenye uchumba jamani. Hakuna wokovu wa kisasa na wa kizamani. Halafu hatuokoki miili, tunaokoka roho. Miili yetu iko active, tuna tamaa. Kuna wakati kijana mzuri kabisa uliojaa upako, ukimwona mdada mzuri, kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako kabisa, si Elias, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kuiweza miili yetu. Ukishindwa kuishi maisha matakatifu ukiwa binti na ukiwa kijana wa kiume, huwezi kuwa mtakatifu kwenye ndoa, kwa sababu kinachokufanya uishi maisha matakatifu kule sio kwa sababu umeoa. Kama wewe ni kijana wa kiume ulianguka na mdada, kesho utamuona hata kama umeoa, utakutana na mwingine ana macho kama gololi, atakuchanganya tu, utatamani uwe naye pia, kwa sababu macho alionayo hayafanani na mke wako actually. Unaelewa eh? Kwa hiyo wewe kama kijana wa kiume, kitakachofanya uishi maisha matakatifu sio kwa sababu sasa nioe, kwa sababu nitaishi maisha matakatifu. Ulipokuwa kijana ukiishi maisha matakatifu, unaweza kuishi maisha matakatifu hata ukioa. Kwa sababu tamaa haziondoki kwa sababu umeoa. Wadada wazuri warembo wapo kanisani, wazuri kuliko mke wako wapo. Utakatifu ni kujidhabihu. Utakatifu ni kujitoa sadaka kwa Yesu, kusema hapana kwa dhambi, hata kama vitu vinavutia. Si kwamba watu wanaoishi maisha matakatifu hawana tamaa. Si kwamba wanaoishi maisha matakatifu hawaoni wadada wazuri. Wamewaona lakini wamesema hapana, ninamtaka Bwana kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe wadada. Na mtu wa kumsaidia mkaka asitende dhambi ni binti. Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie mnayesema tulianguka bahati mbaya ni waongo. Sio bahati mbaya.
Dhambi ya uzinzi ina process na mchakato. Unaenda kwa mkaka umevaa hovyo, umevaa baya, anaona maziwa, anaona, kwa nini asitamani kuyashika kwa mfano? Kwa nini? Umevaa sketi fupi ambaye anaona kila kitu, kwa nini asitamani kukupapasa? Hata kama ni mtu wa Mungu, lazima tujue miili inafanya kazi. Wokovu haujao, yani ile kuokoka kwamba si hatuna tamaa, tunazo. Lakini tunasema hapana kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kwenda kumtumikia Mungu huko tunaenda, lazima tuwe watakatifu. Na ishu ya mahusiano ya mkaka na mdada kwa kwenye kanisa la Mungu hatuna maboyfriend wala magirlfriend. Tuna dada na kaka katika Kristo. Basi lazima tuwe na mipaka. Ni watu mnaombeana, mnatembeleana kwenye vyumba, eti tunatiana moyo, mnatiana moyo kweli nyie? Mnaenda kwenye injili wawili, tena gizani, mnapita msituni wawili. Nataka niwaambie, ili tufanye kazi ya Mungu, ishu hii lazima tuizingatie tukitoka hapa. Lazima kuwe kuna mipaka kati ya dada na kaka katika Kristo, kwa sababu sisi ni watu wawili tofauti. Hasi na chanya zikikutana lazima moto wake, ni kawaida. Kwa hiyo usitoke hapo ukajifanya umeokoka kuliko Yesu. Wewe umeokoka lakini bado ni mwanadamu. Mazingira ndio yanayotufanya tutende dhambi. Mnakutana wapi na mchumba wako? Mnaongea nini? Saa ngapi? Watu mnazini kwenye simu nyie. Eti dada mtumishi, umevaa nini sasa hivi? Vua na eti dress. Nataka niwaambie, mimi ni mchungaji wa mabinti, nafanya huduma yangu kwenye online inaitwa LadiesinChrist Ministry. Nina machozi sana kwa jinsi ambavyo kanisa linaenda. Kuna watu hawawaambii hata wachungaji wao, mimi wameniambia wameanguka hadi na watumishi. Wanafikiri kila mtu ameokoka, hata kama ni mchungaji, hata kama ni nabii, akikwambia njoo chumbani hakuna kwenda. Watu wameanguka dhambini na watu wanajiita manabii. Wameniambia kwamba tumeanguka kwa sababu ya hawa watu, lakini nataka niwaonye wadada. Maadamu huyu ni kaka, mimi nilifundishwa nikiwa binti na hawa mama. Napenda sana kuongea na mabinti. Niliambiwa mwanaume yeyote maadamu suruali yake anafungia mbele ni mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Awe shemeji, awe ni kaka, awe ni nani, ni mwanaume. Ukikaa naye, kaa naye kwa makini. Mchungaji ni mwanaume. Nabii ni mwanaume, ana tamaa. Kwa kwake mchungaji hakujaondoa tamaa za mwili. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sisi wadada tusijiachie ofisi za wachungaji, unaenda ovyo ovyo. Lazima ujue mimi ni mlinzi wa mwanaume, sio mume wako. Mlinzi wa mwanaume yoyote duniani ni mwanamke. Tuwalinde hawa vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Walinde jinsi unavyovaa, walinde kwa maombi, lakini walinde vyovyote wanavyotakiwa kuwalinda ili wawe salama na Bwana. Tukitaka kumtumikia Mungu lazima tuishi maisha matakatifu. Hili jambo naomba tulitunze tunapoondoka mahali hapa. Wewe dada, usifikiri huyo mtumishi wa Mungu ameokoka hadi mwili. Hapana. Mlinde. Mkutane mahali ambapo watu wanaona. Mimi nimekuwa tumepita huko, si ndio? Yeah. Mume wangu anampenda sana Yesu. Alikuwa kijana ambaye hapendi sana mahusiano kabisa. Hata kumsalimia dada unamuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuniita mpenzi alikuwa anamuuliza mchungaji wake kiongozi. Nikimuita mpenzi ni dhambi au sio dhambi? Unaona? Lakini yupo duniani na alikuwa chuo kikuu, si unaona ni dunia hii. Kuna watu wanafanya dhambi kwenye simu lakini kuna watu wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ananiambia kitu kimoja, mke wangu mimi namwabudu Mungu. Watu wakiniona na wewe nitapunguza audience. Watasema yule kaka anaabudu lakini ni mzinzi. Tunaenda kupima kabisa, tayari ni wachumba. Anasema naomba upande gari lingine, mimi nitakufuata nyuma. We baba, mbona mchungaji anajua?
Tangulia, tutaonana mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu tunaulinda kwa gharama zozote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulifanikiwa kufunga ndoa takatifu. Ili uwe na ndoa njema, hakikisha haufanyi dhambi kabla ya ndoa. Hakikisha hauzini kabla ya ndoa. Kwa sababu dhambi ya uzinzi ni mbaya. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Majeraha yake hayataondoka. Hata kama baadaye utakuja kuwa na ndoa njema, hicho kitu kitakugharimu. Jina la Bwana litukuzwe. Napenda niwatie moyo vijana, tuishi maisha matakatifu. Inawezekana. Inawezekana. Halafu Mungu anatuwazia mema. Tumalizie na andiko hili, nikutie moyo. Nikutie moyo. Nina mambo mengi sana, lakini tusome Habakuki. Habakuki anasema hiyo ndoto ulio nayo iandike. Hata kama ikichelewa ingojee, maana haina budi kuja. Kungoja kunatufanya wengi tuanguke. Mwingine anaamua kuolewa na mtu yoyote tu kwa sababu amechelewa. Nataka nikutie moyo kaka, dada, ndoto yako itatimia. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki 2:1. Namalizia na hili andiko. Habakuki 2 mstari ule wa 2. Biblia inasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ipo ndoto uko nao ya kuwa na familia nzuri, isikufanye umwache Yesu kwa sababu hajaja. Endelea kungoja. Biblia inasema hata ikikawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia, itakuja tu. Ndoto ulio nayo ya kuwa na familia ingojee. Tunashindwa kwa sababu kuna watu wengine hata kama wanaenda, ingojee ndoto yako, ingojee, Yesu atakutendea. Mabinti wengi tumekata tamaa, unajikuta unataka kuolewa na yoyote. Nataka nikwambie yupo mtu kwa ajili yako. Awe ni Marekani, awe ni wapi, atakuja kwa ajili yako. Endelea kungoja ukiwa mtakatifu, ukijikabidhi kwa Bwana, ukimpenda Bwana, ukijitoa kwa Bwana, endelea kumtumikia Mungu, kuwa bize na mambo ya Mungu, atakuja. Hata ikikawia, ingojee, itatimilika tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawatia moyo vijana, inawezekana kuwa na ndoa njema. Na ili tumtumikie Mungu tunahitaji wake sahihi na waume sahihi. Kwa sababu hawa watu wanakuja kubeba vitu tulivyo navyo, huduma tulizo nazo. Ukipata mtu ambaye sio sahihi kwa sababu uliangalia tu kwa macho, hutamtumikia Mungu, atakuvunja moyo. Tunaona mimi hapa Boaz anaimba, mke wake anamtia moyo, si ndio? Mchungaji Msungu yupo na mke wake, mkurugenzi wetu yupo na mke. Tunatamani siku tutakapoanza kuja kila mmoja yuko na mtu anamtia moyo kwenye uinjilisti wake, kwenye huduma yake, yupo mtu. Na kitu kingine niwaambie wakaka, usimwambie mdada yoyote swala la kumuoa kama hujamhakikisha Bwana. Tumewaumiza sana mabinti. Unamwambia huyu, kesho unamwambia yule, unasema nilisahau, Bwana ameniambia huduma yangu ni kubwa, huwezi kuibeba. Tumewaliza sana mabinti jamani. Ukisoma kwenye hiki kitabu, huyu mtu aliweka vigezo vya kumtafuta, hiyo Mwanzo 24, vya kumtafuta mke mwema. Lakini anasema hivi, aliposema vile vigezo akasema akija akisema kwa maji unyweshe na ngamia wako atakuwa ndiye. Anasema akamkazia macho aone kama Bwana ameifanikisha njia yake. Yaani akamhakikisha Bwana tena na tena. Kwa hiyo wakati anampa pete chumba, alikuwa na uhakika huyu ndiye mke wa Isaka. Tuwe na uhakika. Sio kila mmoja unamwambia nataka nikuoe kwa mihemko.
Mwisho wa siku tumewaumiza wadada, na ukiwaumiza na wewe utaumia tu. Anachopanda mtu anavuna. Sawa vijana wa kiume tulioko mahali hapa, kabla hujamwambia mtu nataka kukuoa, hebu muhakikishe kwa Bwana. Muulize Mungu ndiye sahihi. Tumeumiza mioyo ya wadada, hawaabudu, wanawaza tu huyu mtumishi wa namna gani. Tumejichafulia heshima yetu kwa kuongea na wadada mambo ya ndoa wakati hatuna uhakika. Muhakikishe Mungu. Unapomwambia dada nataka kukuoa, sisi tunapenda kwa tunasikiliza, hisia zetu zinakuja kwa kusikiliza. Unapomwambia dada unampenda, anaondoka nayo moyoni, analala nayo, kaka fulani ananipenda, kumbe ulikuwa unamtania. Acha kutania hisia za watu. Bwana Yesu atukuzwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka tuna uhakika, ndio yetu iwe ndio na hapana iwe hapana. Unapomwendea mdada uwe na uhakika Mungu amemthibitisha kwamba huyu ni mke wako. Usijaribishe, hatujaribishi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya msingi niliyotamani kukwambia, ninayo mengi, lakini haya ni mambo ya msingi tunapokuwa kwenye mahusiano. Lakini kitu kingine, mdada yoyote, mtu akisema anakupenda hataki kwenda kwa mchungaji, achana naye. Miaka 4 kwenye mahusiano hataki kwenda kwa mchungaji, huyo hajamaanisha. Na watu kibao amewapanga msululu. Zipo taratibu, ukimpata mtu mpeleke kwanza kwa nani? Hataki, mwambie baba uwe na amani. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwenda kwa mchungaji kunalinda mahusiano, lakini pia mchungaji wanatuombea hawa watu, Mungu anawafunulia, anawaambia, anaomba na wewe. Sisi tulipoenda kwa mchungaji, mchungaji alitupa mwezi mzima, akasema nendeni mtarudi, nitawaombea mwezi mzima ndio nitawapa jibu. Mwezi mzima. Huku mimi namwambia Bwana kama ndiye, nasema hivi, mchungaji huyu ni kuhani, umemweka kwa ajili yetu. Mwambie mchungaji kwamba Boaz sio mume wangu, mwambie. Tumefika kwa mchungaji, mchungaji anasema hili jambo Bwana limetoka kwa Bwana. Niliolewa nikiwa na uhakika 100% zote kwamba ni mume wangu. Nilimthibitisha kwenye viwango vyote kwamba huyu ni mtu sahihi, na kwa kweli ni mtu sahihi. Na kutia moyo, fata mchakato, nenda kwa mchungaji akatueleza jinsi ya kuishi, atakueleza mambo mengi. Sisi tulikuwa wageni kwenye mambo ya mahusiano, ni wale wadada tunaompenda Mungu na kaka anayempenda Mungu. Akaanza kutuambia, Boaz akawa anasema mimi sikupigii simu. Mchungaji akasema hapana, wewe utapoteza hela, ila ongea naye tu kwenye maeneo ya wazi, kwa sababu alikuwa hataki even kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Hataki hata kuniona, anasema labda atatenda dhambi. Lakini mchungaji akamwambia inawezekana tu utaongea naye mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Wachungaji wanatusaidia. Mnafanya mahusiano ya sirisiri, mnaumizwa kisirisiri, hakuna wa kuwaponya sirini humo humo. Nendeni waambieni wachungaji wenu kwamba kuna kaka fulani amenifuata. Wachungaji wanajua siri za watu wengi, wanajua washirika wao. Atakwambia huyu kijana binti yangu, hebu tusubiri kwanza. Mmeingia huko, mmeshapendana, mmeshaanza kufanya biashara pamoja, mmeumizana, ndio mnakuja kusema mchungaji tunaomba tusaidie. Kuanzia leo ukipata mchumba mpeleke kwa mchungaji. Usikae kwenye mahusiano kwa siri. Mimi nawapenda sana vijana. Napenda niwaambie inawezekana kuwa watakatifu. Na ndoa njema ni haki yako. Kaa kwenye misingi ya neno. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Ukitoka hapa una njema. Tunafanya huduma ya LadiesinChrist. Tupo kwenye online. Naomba nitoe tu namba yangu. Ukitaka utajifunza vingi huko, tuna mafundisho mengi. Na pia kwa sababu ya vijana niliweka huduma nyingine ya vijana ya vijana wa kiume tu, nikaweka vijana wa kiume watumishi waiongoze, kwa sababu niliona vijana bado wanaangamia. 0759. Kiniambia mimi ni binti natamani kujifunza, 0759 64 47 15. Hii ni namba yangu. Mahusiano sahihi kuanzia leo. Ukitaka kuwa na ndoa njema, weka moyoni mwako unahitaji mtu sahihi.
0759 64 47 15. Tunafanya umo mambo yote ya mabinti, utashauriwa, utawafanya nini, tutaomba, tuna maombi na Mungu atakusaidia. Lakini ukitoka mahali hapa, amini Mungu anaenda kukufanyia, anaenda kuitimiza ndoto yako. Mume sahihi yupo. We dada ambao umri umeenda, usikate tamaa. Huyu Mungu ambaye alimpa Sara mtoto akiwa na miaka 90 anaenda kukupa mume mwema na atakufanya kuwa binti mdogo unaong'aa kama mwenye miaka 18. Anajua anachokifanya, anaweza kuwafanya wafu kuwa hai. Kwa hiyo usiogope umri unapoenda, anajua anachokifanya, atakutendea. Na wewe kijana wa kiume, mwamini Mungu, usiende kwa tamaa, muombe Mungu atakusaidia. Mungu akubariki mkurugenzi, Mungu awabariki viongozi. Haya ni machache nilio nayo, mambo mengine tutajifunza zaidi, lakini inawezekana kuwa watakatifu. Mwambie jirani yako inawezekana kuwa watakatifu tukiwa vijana. Mwambie inawezekana, mwambie rafiki yako inawezekana kuwa mtakatifu ukiwa kijana. Na inawezekana kupata ndoa njema kutoka kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Napenda nikuombee. Nasikia nikuombee. Tusimame. Najua hili swala ni zito sana kwetu sisi vijana la kupata ndoa. Kweli tumehubiriwa uamsho. Lazima pia tuwe na uamsho kwenye swala la ndoa na mahusiano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumtumikie Mungu tunahitaji watu wanaitwa wasaidizi, destiny helpers. Watu wanaosaidia ni watu wa karibu, ni wake kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waume kutoka kwa Bwana. Tuinue mikono yetu juu. Tunatamani ndoa njema, unatamani kuwa na mke mwema, unatamani kwenda mbele, unahitaji mtu sahihi kutoka kwa Bwana. Hata kama wewe ni binti mdogo, mimi nilianza kuomba swala la mke nikimwandaa kwenye maombi tangia nikiwa form 2. Namwambia Mungu, umri ukifika nipe mtu sahihi. Hata wewe kijana ambaye bado unaona mimi ni mdogo, umekuja mahali hapa, muombe leo huyo mme. Na iwe tabia yako ya kumwombea. Unapoiombea huduma, ombea mtu sahihi atakayetumika na mimi. Unapoombea utakatifu, ukikosa, kuna mke wa Ayubu anamwambia mume wake, mkufuru Mungu ufe. Lakini ni kwa sababu hakumjua Mungu wa mume wake. Siku hii ya leo tunataka ndoa njema. Wewe uliyefanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano ya ovyo, mwambie Bwana, ninatubu. Kama mchungaji wako ajui unafanya vitu vya sirisiri vitakuumiza. Ukifika kule nenda kwa mchungaji, weka wazi mahusiano yako. Lakini wewe ambaye umeshazini, usitubu kimya kimya, nenda kamuone mchungaji akuombee. Kuna watu tumetubu kimya kimya. Kwa hiyo maombi haya yatajumlisha hivyo vitu vyote. Tumwambie Bwana, tunataka ndoa sahihi. Tunapoenda kufanya utumishi huu uliotuitia, tumeitika, tumepakwa mafuta, tunahitaji watu watakaotembea na sisi, watakaokubali huduma zetu, watakaotuombea, watakaotembea nasi. Tunahitaji. Hebu twende mbele za Mungu, nimkaribishe mkurugenzi, tuombe pamoja. Wakati huu inua mikono yako na wewe jisemeshe, na kuanzia leo mwambie Mungu, nikumbuke kutoka kwenye kongamano hili, nikutanishe na mtu sahihi, nikutanishe na mume sahihi, nikutanishe na mke sahihi katika jina la Yesu. Bwana Yesu tunakubariki. Twende mbele za Bwana, usiogope kuomba.
Yehova, jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Bwana litukuzwe.
Ni ombi la msingi kabisa ili umtumikie Bwana. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya vijana wa kike kwa wa kiume waliosimama mbele yako tena siku hii ya leo.
Neema yako Bwana na utukufu wako Bwana, uwezo wako na mamlaka yako na utukufu wako Bwana, tunawainua vijana wetu mikononi mwako, hata wale wanaotusikiliza kwenye mtandao.
Yesu, ni mambo mengi tumepokea kutoka kwako kwa habari ya uamsho, kwa habari ya huduma. Umeinua huduma mioyo yetu, umeinua vipawa na karama, lakini Bwana zinahitaji watu sahihi watakaotumika pamoja nasi, zinahitaji watu sahihi watakaotumika na vijana hao, zinahitaji wake sahihi, zinahitaji waume sahihi.
Tunaomba neema yako Bwana ikamguse kila kijana wa kike na wa kiume, uweza wako na utukufu wako Bwana, uweza na mamlaka yako Bwana, fadhila zako na uweza wako Bwana. Wewe ni mwaminifu Mungu wa kweli, wewe ni mwaminifu Mungu wa kutenda makuu ya ajabu.
Oh Bwana, tunakuja mbele zako katika jambo hili tumeongea siku ya leo.
Neema yako Bwana ikamwaguse kila mmoja, neema yako na utukufu wako, neema na utukufu wako Bwana, fadhila zako na mamlaka yako Bwana.
Ninawaombea neema, kila mmoja ukamkutanishe na mtu sahihi. Ponya majeraha yao, walioumizwa wakaponywe, walioumia wakaponyeke.
Wewe ni mwaminifu Mungu wa kweli, wewe ni mwaminifu Mungu wa matendo makuu ya ajabu.
Lakini Bwana unayeganga Majeraha yao ukawagange siku hii ya leo, ukawaponye katika jina la Yesu.
Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Bwana litukuzwe. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa utukufu wako Bwana, asante kwa mamlaka yako Bwana.
Baba, wasaidie kuwa wake wema, kuwa waume wema, tabia zote zisizofaa ndani yao kuwa wake au waume wema, ninazing'oa kwa jina la Yesu, ninazing'oa kwa jina la Yesu.
Kila mmoja mtengeneze kwa mume mzuri, tengeneze kwa mke mzuri. Weza wako Bwana, mahali walipokosea, mahali ambako wamepoteza mwelekeo, mpe kila mmoja neema itokayo mikononi mwako Bwana.
Tunapanda tabia njema, tunapanda tabia njema, tunapanda tabia njema, tunapanda uaminifu, tunapanda utii, tunapanda upendo katika mioyo ya vijana hao.
Wewe ni mwaminifu, Mungu wa kweli. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana lisifiwe.
Kila mmoja anapotoka mahali hapa, umtie moyo kwamba hilo jambo linawezekana.
Asante kwa uaminifu wako Bwana, asante kwa mamlaka yako Bwana.
Wape watu sahihi, wape watu sahihi, wape watu sahihi, watu walioambatana nao ambao wako kinyume na mapenzi yako.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Asante kwa mamlaka yako Bwana.
Ninavunja hayo mahusiano kwenye ulimwengu wa roho, ninayavunja kwa jina la Yesu.
Jina lako Baba libarikiwe, jina lako Baba litukuzwe.
Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha ya vijana hao, ninaharibu hayo mahusiano ili Bwana ufanye jambo jipya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kula bashala la bakosa, kula bakosa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu.
Ninasema asante kwa sababu wewe unaenda kutenda jambo jipya, wewe unaenda kutenda jambo jipya.
Jina lako Baba libarikiwe, jina lako Bwana litukuzwe.
Wape ndoa njema, wape ndoa njema, wape wake sahihi, wape waume sahihi kwa jina la Yesu.
Asante kwa uaminifu wako yako Bwana. Jina lako Baba libarikiwe, jina lako Bwana litukuzwe.
Kila kinachochelewesha ninakivunja kwa jina la Yesu.
Wewe ni mwaminifu Mungu uliye hai, uwezo wako na mamlaka yako Bwana, utukufu wako na fadhili zako Bwana.
Kila kilichosimama kama mlima mbele yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walioingia kwa heri kwenye mahusiano, walio na wachumba mahali hapa, wape kutembea katika utakatifu.
Ora bako ora bakosha, ora bakayanda la bakosira
Ni marufuku kutenda dhambi kwa jina la Yesu. Hakuna dhambi katika maisha yao. Baba, tunakushangilia, tunakupigia makofi kwa sababu wewe ni mwema kwa ndoa njema. Shangilie Bwana kwa makofi ukipokea, shangilie Bwana kwa makofi ukipokea. Oh, asante Yesu. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki sana. Asante sana.